Madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga wamelaani matukio na vitendo vya ukatili vinavyoendelea ndani ya manispaa hiyo. Wamesema hayo wakati wa baraza la madiwani walioketi kujadili mambo mbalimbali katika manispaa ya Shinyanga, ambapo kupitia kikao hicho mwenyekiti wa kamati ya uchumi, afya na elimu, Shera Mshandete, ambaye pia ni diwani wa viti maalum, amewaomba viongozi hao kupitia vikao na mikusanyiko kwenye kata zao kupiga vita na kutoa elimu dhidi ya vitendo vya ukatili vinavyoendelea.
Matukio ambayo ndani ya wiki moja yamefanyika kwenye manispaa yetu ya Shinyanga yanatisha. Sisi kama waheshimiwa madiwani tunasononeka sana kuona jinsi watoto wetu wanalawitiwa, watoto wetu wanabakwa, lakini pia mambo mbalimbali yanayofanyika ya unyanyasaji wa kijinsia yanaendelea kwenye manispaa yetu ya Shinyanga. Na nilishukuru baraza la madiwani wa manispaa ya Shinyanga kutoa tamko kwamba jambo hili tunalilani na sasa tunatoka kwa umoja wetu kuhakikisha jambo hili tunalikomesha kwenye vitongoji vyetu, vijiji vyetu, mitaa yetu, kuhakikisha mambo haya yamekwisha. Manispaa ya Shinyanga haiwezi kukubali kuendelea kuona watoto wetu wanakatishwa ndoto zao. Waheshimiwa madiwani, iwe ndio ajenda yetu namba moja kwenye mikutano yetu. Tukikaa kwenye WDC tuwaagize wenye viti wetu wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji, iwe ajenda ya kudumu. Kila mmoja akawe askari kwa mwenzie kumchunga anafanya nini.
Katika kata yangu pia kuna tatizo kama hilo limetokewa, mtoto amelawitiwa, lakini katika mazingira hayo inaonekana ni vijana ambao wanakuwa kwenye mapagara. Ipo haja ya sisi kama viongozi wa manispaa kulizamia zaidi hili swala, kwa sababu ukiliangalia kwa upana wake kuanzia kwenye ngazi ya mitaa yetu yote, kwenye kaya zetu, kuna namna tofauti tofauti jinsi ambavyo hili swala linakuwa handled pale kuanzia ngazi hiyo.
Mstahiki Meya manispaa ya Shinyanga Elias Masumbuko ameeleza hatua watakazochukua kuitaka jamii kutoa ushirikiano kwenye vyombo vya sheria ili kukomesha na kuwachukulia hatua wale wote wanajihusisha na vitendo hivyo.
Tumeamua kupinga kwa kauli moja kwamba sasa tuchukue hatua za makusudi kuona kwamba hili jambo limeanza kuwa ni pevu kwenye manispaa yetu. Udhalilishaji huu umekuwa ni mkubwa sana, na zaidi tuombe vyombo vya polisi, vyombo vya ulinzi na usalama vitupe ushirikiano wa kutosha. Mara nyingine inachukua muda sana kupata taarifa za mtu aliyenyanyasika au aliyefanyiwa udhalilishaji. Nikiri kabisa kwamba kuna kundi ambalo lipo tayari na linafahamika kwa udhalilishaji, na kundi hilo tumeshalitolea taarifa na linajihusisha sana kwa mambo ya ulawiti. Sasa kwa siku ya leo sisi kwa kauli moja kama baraza la madiwani tumeamua kwa dhati kwamba sasa udhalilishaji huu ni mwisho.
Nao baadhi ya wakazi wa manispaa ya Shinyanga wameeleza namna wanavyopiga vita vitendo hivyo licha ya kukithiri kwa matukio hayo.
Hichi kitendo kinachoendelea cha ukatili wa kijinsia kwa watoto hasa wanawake, kwa kweli ninaiomba sana serikali iendelee kutoa elimu hasa kwenye ngazi za chini kabisa, na ninaomba sana kwa yoyote anayebainika, sheria kali ichukuliwe kwa hao watu wanaofanya vitendo kama hivi.
Tunaiasa jamii iwalinde watoto, isiwe inawafanyia vitendo ambavyo havitakiwi.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael Wasafi News.